Kwa sasa bila pia kupoteza muda, tuende moja kwa moja kwenye kushuhudia kwa waziri kwa hapa Tanzania Kassim Majaliwa aliongea nini kwa siku ya jana, na tunaye pia mwanzo mpaka mwisho. Pia shukrani pia kwa serikali nzima kwa kuendelea kuweka hamasa kwa timu ya Taifa Stars.
Sisi ni wanamichezo, tunajua kanuni zetu kwenye michezo. Tunakwenda kushinda, kutoka suluhu au kupoteza mchezo, lakini mazingira yapi na timu ipi, hayo yote watu tunayalinganisha na kuja hapa kuja kuwapa hongera kwa sababu mmefanya kazi kubwa. Kote juu tulikotoka tumefanya vizuri, tumekuwa tunashinda mechi zote, lakini tuangalie ngazi tuliofikia, hii ni ngazi nyingine. Wachezaji wetu na walimu wa timu Watanzania wameanza kuona mabadiliko ya mchezo wa miguu hapa nchini, kutoka vilabu mpaka timu za taifa. Tumefika hatua nzuri na tunaendelea kujipima, na hii CHAN ni kipimo kikubwa sana kwetu. Uwekezaji wa CHAN na AFCON bado ni mkubwa na unaendelea. Haya ni mashindano ya awali. Serikali imeweka miundombinu mizuri karibu nchi nzima, na serikali imejipanga kusimamia mashindano haya kwa hatua hii tuliyofikia, lakini pia na AFCON ambayo itachezwa hapo mwaka 2027. Nataka niwahakikishie wachezaji bado mna nafasi nzuri na kubwa huko mbele ya kufanya vizuri zaidi. Kila hatua kwetu ni funzo. Huko tulikotoka sisi ndio ilikuwa ni kichwa cha mwendo wazimu. Kila anapocheza timu ya taifa na timu yote ya nje ilikuwa tunafungwa tu kila mwaka, kila mwaka, kila mchezo, kila mashindano. Leo hii Tanzania sio ya kuijaribu, tumefikia hatua nzuri. Naamini baada ya michezo hii shirikisho litaendelea kuifanya timu ya taifa kuwa na mashindano mengi ya mazoezi ya kirafiki ili kuwaimarisha wachezaji wetu. Tuna viwango vizuri, tumewaona, ufundi ni wa hali ya juu, na lazima niwashukuru pia walimu na kuwapongeza kwa kazi nzuri ya kuwamold wachezaji wetu kufikia hatua hii ambayo wameifanya. Na sisi tulikuwa na kaulevi, timu za taifa lazima zifundishwe na kocha kutoka nje. Ulevi huu tumeunywa sana, lakini tumefika mahali tumeanza kujitambua kwamba tunao walimu wetu wa ndani wanao uwezo kama wale wa kule. Na walimu hao watatu wanne wamekuja kutuhakikishia kwamba inawezekana, kuja kuwapa salamu za pongezi kwa niaba ya Tanzania, lakini pia kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye amefanya jitihada nyingi, hata pia maandalizi ya mchezo huu wa leo rais wetu ameshiriki sana. Mimi asubuhi nitakwenda kumpa salamu zenu. Najua ningetamani kila mmoja aseme salamu zake kwa rais wetu kwa jitihada zake toka tulipoanza mpaka hatua hii, na bado tuna safari. Kwa hiyo tutafikishia salamu, tutamtia moyo na yeye, na kwa kweli wakati wote tumekuwa tunamshukuru kwa jitihada zake. Nyie wachezaji wetu, endeleeni. Hii ni fursa kwenu vijana wa Tanzania kuonyesha vipaji vyenu.
Yes, na huyu alikuwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kwenye chumba cha kubadilisha nguo wachezaji, ambapo kumsikia na kile ambacho amekuongea ni kama vile bado mimi nilikuwa nimemsikia mwanzo, kwa sababu ameongea vile vile kwamba nakumbuka kwamba mwisho wa siku huu sio mwisho, yani huu ndo mwanzo.